Mungu, mtu ambaye bado yupo kwenye wokovu, lakini ana kitu hicho ambacho hakimpendezi Mungu, anaendelea kuwa nacho, hatumshangai. Tutakuwa tunasema Farao yule, dada yake yule. Bwana Yesu asaidie sana. Mimi ningesema sasa hivi ondoa vyura. Musa alipokutana na Mungu, Mungu aliwasha kijiti. Aliwasha kijiti, kafika kile kijiti kinawaka moto unateketea. Musa akasema hivi, nitageuka sasa. Kwenye Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 3. Nitageuka sasa niyatazame maono haya makubwa. Kwa nini kijiti kile kinawaka moto na kuteketea? Sio nitageuka baadaye. Alisema nitageuka sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako uko tayari kugeuka sasa? Kwa vitu vile visivyopendeza kama vyura, uko tayari? Uko tayari kugeuka sasa? Muulize tena, uko tayari kugeuka sasa? Mwambie ukali, uko tayari kuacha ukali sasa? Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wabishi wameokoka, lakini wabishi. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna kijana mmoja anasema mimi nataka niwe kama Sulemani. Yaani huyo ni mbishi. Mnazungumza habari za Lazaro kufufuliwa na Yesu, unasoma pale, anasema tutafiti ilikuwa jumaa ngapi? Tufanye utafiti hapo ilikuwa jumaa. Biblia haijasema jumaa ngapi. Anasema tukijaribu kutafiti tukajua, sio watu wa vipi. Wewe haifai utafiti nini? Yaani kila andiko anakuambia tutafiti kwanza tuone ilikuwaje. Kwa nini alifanya hivi? Tunasoma siku ya habari ya Yesu kutembea juu ya maji. Tutafiti hapa. Alifanyaje fanyaje? Alifanyaje tutajuaje? Anasema lazima tutafiti. Ni mbishi kupitiliza. Siku moja akaja na hoja anasema mimi bwana nataka kuwa kama Sulemani, nataka nijaribu kila kitu. Nataka nijaribu kila kitu. Nataka nioe wanawake wengi kama Sulemani. Nataka nioe Muislamu, alafu nioe wanawake wengi na mimi nimfundishe Sulemani kama ndugu yangu, utaweza. Utaweza. Mimi nataka nisilimu, alafu nifanye kama Sulemani. Nataka mimi lazima utafiti, lazima utafiti vitu. Unajua mtu Yesu unasikia mwenzetu kasilimu kama Muislamu. Kiubishi. Akiambiwa sikii. Utamweza Sulemani jinsi alivyo? Wanawake 1,000, si ndio? Utaweza? Hela unazo. Zao 1,000. Hata wao waliochukua watatu wanne si unawaona? Wanawavalisha tu mavitu meusi mpaka usoni. Haukuwa ya ndani huijui. Yaani pale hata ndani ukivaa tu kinani kiblausi ukajipika ile safi. Hautokelezei. Ndio maana wanakuwa wengi wengi. Wewe kila moja madera, kila moja kitu fulani, utapata wapi wewe? Ndio unawavisha vitu vya namna hiyo. Utaweza? Aliacha wokovu yule ndugu, akawa mke, akawa Muislamu, akavaa kanzu. Akituona Bwana Yesu apewe sifa. Mimi bado nipo na nyinyi tu, msinishangae mnaponiona hivi. Yaani ni ubishi wa kupitiliza. Sasa hivyo ni vitu ambavyo Bwana anaweza kutaka kumponya mtu aache vitu vya namna hiyo. Wewe vipi? Anaweza sema kesho, ngoja kwanza, muda fulani. Alikufa yule mtu, alikufa, hakuweza kusonga mbele. Wewe kule waendee wale mashehe ufanye na wewe unaweza, watakutwanga. Akafa yule kijana. Tulisikitika sana. Alikuwa mwenzetu, tulikuwa naye katika ibada. Lakini kuna vitu hakutaka ndani mwake viondolewe kwa wakati muhimu, kwa wakati ule ule. Hivyo ndio vitu ambavyo Mungu anasema na maisha yetu. Lini? Lini? Hao vyura wanataka waondoke. Anasema kesho. Bwana anataka iwe leo. Maana Biblia inasema kwamba wakati uliokubalika na siku ya wokovu ni sasa, si ndio? Kutoka Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 7 unasema hivyo, wakati uliokubalika. Yaani wakati wa Mungu ni sasa. Yaani mwambie mwenzako wakati wa Mungu ni sasa. Ya kila kitu ni sasa. Mwambie kubadilika ni sasa. Mwambie hata tukitoka hapa uchoyo uache. Mwambie hujawahi kulipa kitu wewe. Muulize wewe kulipa kitu, wewe kulipa kitu, wewe kulipa kitu. Mwambie wageni wakija hapa wewe kununulia soda. Muulize wewe kununulia soda wageni wakija hapa. Hata kuwasalimia wewe unawasalimia wageni. Mwambie hivyo ni vitu ambavyo lazima ubadilike sasa. Kinachoponza watu wabaki kanisani miaka nenda rudi wako vile vile. Wao wana kesho, nitafanya kesho, nitabadilika kesho, nitaimba kwaya kesho, nitakuja kwenye mkutano kesho. Hawana sasa. Mwambie mwenzako Mungu ni wa sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Jibu la Farao halifai. Kichwa cha somo ni jibu la Farao. Jibu la Farao halifai, halifai kabisa. Usiishi na jibu la Farao, ishi kwa sasa. Kujitakasa ni sasa. Yesu atarudi lini hatujui. Anataka Kila wakati tuwe safi. Anataka tutumike, tusisukumwe sukumwe, tuwe tunatumika sasa, wala si kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu wakati huu tunapoenda kumshukuru Bwana, utaomba maombi mawili. Jambo la kwanza, utakwenda kumwambia Bwana akusaidie ile roho ya kesho. Mwambie Bwana, naikataa roho ya kesho katika maisha yako. Naomba kila kitu nifanye sasa. Unaponiita niitike sasa. Ulimpenda Musa kwa sababu alikuwa anasema sasa nageuka. Mwambie Bwana, na mimi nataka niwe na roho ile ya Musa ya sasa. Kila kitu unachoniambia nikifanye, nisisite site, maana mtu wa kusita sita, wewe Bwana hauna furaha naye. Hebu mwambie Bwana juu ya jambo hilo, alafu nitakwambia ombi la pili tukiwa tunaendelea kuomba ombi hilo. Paza sauti yako, mwambie Bwana. Baba, katika jina la Yesu, jina zuri linalopita majina yote. Asante Mungu vile ambavyo umesema nasi. Tumejifunza juu ya jibu la Farao. Halikuwa jibu zuri, jibu ambalo halifai, jibu ambalo shetani anapenda kulileta katika maisha yetu. Ee Mungu wa uzima, ulisema nasi.